Shahraba shahbara wala nahbara wala haidara wala nafuta. Allahumma salli wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, mwanzo nilitanguliza kuomba utulivu, lakini naona kama kuna chomoza chomoza hivi sauti na zinaashiria ni sauti kama za maandalizi hivi. Naomba jambo hili likome kidogo mpaka hapo ambapo Mheshimiwa Mufti atakapokuwa amemaliza jambo lake la kuongea. Ndugu zangu, kabla sijamuomba Mheshimiwa Mufti, kuna jambo moja mimi imenifurahisha sana, na mimi na kaida nikiliona jambo basi kulizungumza kwa kweli, ni kuwa nyinyi mmefanya subira katika wakati wenu ule ule ambao ni saa 7:30 aghlab ndio kuswali sisi, lakini nyinyi mkasitisha swala ile kuto kuswali ili tuje tuswali pamoja na Mheshimiwa Mufti. Jambo hili ni adhimu sana. Katika vitabu vyote vya fiqh hakuna mahala ambapo pametaja sala isaliwe saa ngapi. Vitabu vimetaja tu nyakati za swala. Kwa hiyo nyinyi kustahimilia mkamsubiri Mheshimiwa Mufti mswali pamoja naye ni jambo adhimu sana. Hili liliwahi kutokea wakati wa Mtume. Swala ilikimiwa na Mtume akapita mihrabuni hapa kwenda kuswalisha, kisha Mtume akawaambia, akawageukia, akawaambia ala rislikum, hapo hapo mlivyo msimame hivyo hivyo. Mtume akatoka akaenda zake. Alivyokwenda huko akakaa saa 1, saa 2, saa 3, mpaka wanachoni wengine wanasema kwamba ilikuwa ni masaa 7:30, wengine wanasema ilikuwa ni masaa 8. Wanamsubiri Mtume. Mtume anarejea, anawakuta maswahaba wamesimama, na Mtume haliyakuwa nywele zake na ndevu zake zinatona maji. Sasa jambo hili mlilofanya nini? Kwa kweli ni jambo ambalo huwezi kulipata katika misikiti aghlabu iliyokuwa mingi. Ikifika tu wakati ule wa swala waliojiwekea kuswali, nasikia qim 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 qim. Hakuna aya yoyote wala hadithi yoyote iliyozungumza kwamba tuswali saa fulani. Kwa hiyo mimi mmenipa heshima kubwa mbele ya Mheshimiwa Mufti ya kuwa nyinyi ni watu ambao mna heshima kwa viongozi. Ila moja tu tumeteleza. Moja alisema na yeye, sasa ili mkaribishe Mheshimiwa Mufti, maana roho yangu ikae safi. Mufti akifika mahala popote katika msikiti wowote, yeye ndiyo anayekuwa imamu, ila kama atatoa ruhusa kwamba sasa wewe pita uswalishe. Nitakupeni kisa kimoja kifupi tu. Mufti Simba alivyokuja ni mufti, lakini alipokuja Shinyanga kumpokea mwanachuoni mkubwa kutoka Kenya, Mamburui, Mufti Simba na umufti wake alisema, Sheikh Makusanya, muombe mgeni huyu atuswalishe, mimi siwezi kuswalisha mbele yake. Msikiti mkuu wa Ijumaa, Sheikh alikuwepo. Kwa hiyo si jambo zuri, maana watu wanakwenda ovyo. Unamkuta hata sheikh wa kata tu au sheikh wa wilaya au sheikh wa mkoa akiitwa mahala na akaainisha kwamba ataswalia hapa, Nyinyi kwa kumpa heshima na taadhima, msiswali kabla ya hajafika pale, wala hakuna makosa. Na haya ni matunda mawili ambayo mimi niliyapata. Mimi huwa nasema kuwa siku zote ningelikuwa na viongozi kama walioko hapa Shinyanga mkoani, hapa Kahama, wakawa wako mkoani Shinyanga, tungepiga maendeleo ya kukimbia.
Takbir!
Sheikh Umar Damka na mwenyekiti wetu ni watu ambao hawamalizi jambo la kikao, hawamalizi jambo la maendeleo, isipokuwa wanakaa na viongozi wao na wanafanya shughuli. Naamini haya ni kutokana na matunda yao. Kwa hiyo nakuombeni tukae kimya, mimi nimkaribishe Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti, walioko mbele yako ni waumini ambao wana shauku kubwa baada ya jambo hili adhimu umelifanya, na mimi naiombea ndoa hii Mwenyezi Mungu aipe baraka, wasikizane, mume amzike mke au mke amzike mume. Na Mungu tunamuomba kwa kikao hiki na baraka ya utukufu alionao Mheshimiwa wetu Mufti awajalie basi wawe wanapata watoto wawili wawili,
Jitambue! Acha mazoea! Jitambue!
na hili linawezekana. Inshallah, Mheshimiwa Mufti, na kuomba kwa taadhima na heshima kubwa uzungumze na ndugu zako Waislamu ambao wanashauku.
Allahu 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 Allah. Allahu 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 Allah. Allahu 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 Allah. Allahu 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 Allah. Allah dhul jalali jalaluka Allah. Allahu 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 Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.